Hapa
Wema,
yupo kwenye msiba, lolote tu kuhusu msiba, wewe ulikuwa karibu sana, tunajua, lakini hiyo msiba umekugusa.
mawazo yako, maoni yako Wema, dakika moja tu.
Wallahi siko kwenye position ya kuongea chochote.
Sawa sawa sawa, msiba umekugusa kwa sababu ulikuwa kama kijana.
Maoni yako cha kusema kuhusiana na kifo cha mtoto Patrick. Tunafahamu Muna ni rafiki yako, kipi cha kuambia Watanzania Wema?
Kiukweli msiba umeniuma kwa sababu Patrick ni mdogo. Nilikuwa namjua, nimeishi naye, anti Wema, anti Wema nyingi, nilikuwa namchukulia kama wa kwangu. Mimi napenda watoto, kila mtu anajua. Kwa hiyo kwa msiba tu kuniuma umeniuma, ila hivyo vitu vingine sivitaki hata kuviongelea kwa sababu havinihusu. Kwa hiyo nitabaki kwenye mipaka yangu. Hivyo tu basi.
Hivyo vitu vingine ambavyo sasa unataka kuvizungumzia ni vipi?
Vyovyote ambavyo wewe unataka kuvijua. Mimi ninachojua ni kwamba msiba umeniuma, nimekuja hapa kushuhudia kunini msiba wa Patrick, basi that's it.
Sawa, kuna mkanganyiko ambao uko, wengine wanaenda Mbezi, wengine wapo huku. Wewe Muna ni rafiki yako, alikwambia uende wapi?
Mimi sijaongea na Muna kuhusu chochote. Mimi najua kwamba hapa ndo misiba yote. Hapa tulikuja kumzika babake Muna. Babake mzazi Muna ndo tulikuja msiba hapa. Kwa hiyo hapa mimi napajua ndo kwa Muna. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, huko kwingine mimi sipajui. Hivyo
Lakini Wema, Muna ni rafiki yako na nafahamu kwamba msiba wake wa mtoto wake Patrick kaufanyia Mbezi kule. Ukija hapa uone utaona kama umekengeuka labda kuja huku.
hayo mimi siyajui ndugu yangu.
Kwa utabaki hapa siku zote mpaka mwisho wa msiba.
Hapa si ndio nyumba ya msiba?
Jamani.
Kwa mfano sasa mwili ukija kutoka Kenya, mtoto akapelekwa Mbezi, utaendelea kubaki hapa hapa?
Yeah, si msiba wote uko hapa.
Nini kinasababisha huu mvutano?
Hatufahamu. Hapa ndo kwake na hapa ndo kwa baba wa mtoto. Sasa huko unapopasema sisi hatupafahamu.
Kwa Wema uko upande gani kati ya Muna na baba?
Siko upande wowote, mimi niko upande wa Pati.
Yuko msibani. Tuko msibani wote unavyotuona tuko msibani. Hatuko upande wa baba wala upande wa mama. Tuko kwenye nyumba alofariki mtoto marehemu kwa babake mzazi, mamake mzazi ni hapa.
Sawa, Wema shamba sana. Mama shikamoo. Habari sasa. Kwema. Mawazo yako, maoni yako kuhusiana na kifo cha Patrick kama mama.
Mawazo yangu na maoni yangu kwa kweli, kifo ni kifo. Tuko hapa kwa ajili ya msiba wa Patrick na kila mtu yuko hapa. Sijui mnachotaka nizungumze nini, kwa sababu mazungumzo mengi yanazungumzwa na mzazi ambaye ni baba wa mtoto, ambaye kila mtu anamjua na jina analolitumia ni la babake. Nafikiri tumeona pia picha za harusi na kila kitu. Masuala mengi jamani, mkianza kutuuliza sisi tutakuwa tunawapotosha. Mambo mengi yako kwa baba ambaye tuko hapa kwa niaba ya baba, na nafikiri masuala mengi tukianza kuyadodosa hatutoweza sisi kuyamaliza.
Mama, tunataka maoni yako kama mama, maneno yako ya hekima na busara kuhusiana na mvutano ambao upo sasa hivi kati ya Muna na baba watoto wake anadaiwa, kwa sababu kuna Castro, kuna Peter. Maneno yako ya busara kuhusiana na mvutano ambao upo sasa hivi katika msiba Patrick.
Siku zote lazima tumheshimu baba. Baba siku zote ni mtu ambaye wa kuheshimiwa ndani ya nyumba, na na uhakika huu sio mvutano, ni mambo ambayo nafikiri sijui tu niyazungumzie vipi. Mimi ninachoomba tusizungumzie masuala ya mvutano, tuzungumzie namna gani Peter nani